Kuwapoteza wapendwa wao kwenye mkasa wa mlipuko wa gesi eneo la Embakasi jijini Nairobi wiki jana. Wawili hao, mama mwenye umri wa miaka 25 na mwanao wa mwaka mmoja, walikuwa miongoni mwa watu sita waliothibitishwa kufariki kutokana na mkasa huo uliowaacha watu zaidi ya 300 na majeraha. Familia hiyo sasa inaomba msaada huku wakijiandaa kuwazika wapendwa wao.
Baada ya mlipuko wa gesi Embakasi kusababisha maafa na kuathiri maisha wengi, familia moja kutoka kijiji cha Nguguini eneo bunge la Ndia kaunti ya Kirinyaga imesalia katika hali ya huzuni tele baada ya kuwapoteza wapendwa wao kwenye mkasa huo wa mlipuko wa gesi wa wiki jana. Wakiongozwa na Virginia Mbugi, mamake marehemu Ann Nyaguthi, walifuatilia kwa kina taarifa hiyo kuhusu mkasa wa Embakasi bila kujua wangepokea habari kuwa binti yao alikuwa miongoni mwa waliofariki.
Naitwa Catherine Nyawira Maina. Naudhika sana kwa kuwa ile moto ilikuwa imewaka huko Embakasi. Nilisikia watu wamekufa wanne na alafu wengine walikuwa wamechomeka. Nikajiuliza mimi, oi, hao wenye wamekufa ni akina nani? Mimi ni watoto wenyewe. Asubuhi yake sasa ndio nilirauka. Nikasikia Nyaguthii alikuwa hapo na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa anaitwa Macharia na Nyaguthii. Na watoto, huyo mtoto alikuwa na furaha nyingi sana. Na Nyaguthii alikuwa na maono kubwa sana. Alikuwa amesema hata atasaidia msichana wao mwingine Jane amelazwa huko Karatina.
Mogo kutoka Ihara. Nimekuja huku kwa Mama Shiko. Huyu msichana na mtoto wake amechomeka Embakasi. Ni shosho yangu. Tumesikia uchungu sana.
Sofia Wambui Ngare. Sisi tulistuka sana kwa sababu kuko na watu wanne walikufa, wetu wawili, mtoto na msichana walikuwa wetu, na sisi tulishangaa sana.
Naitwa Virginia Nyawira na tulipatwa na mshtuko sana tuliposhuhudia ati ni watoto wetu wamechomeka kule Embakasi, tukahuzunika sana na sasa tukaambiwa ati msichana wetu ameaga na mtoto wake pamoja.
Huku mipango ya mazishi ikifanyika, familia inatoa wito kwa serikali kuwasaidia kuwazika wapendwa wao. George Kayesi, Runinga ya Look Up.
Kinara wa Azimio Raila Odinga